Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina yako matatu.
Mimi ninaitwa Juma, umaarufu Mjerumani.
Jamani, mbona umeshangaza sana.
Mimi naitwa Juma, umaarufu Mjerumani.
Shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports.
Mimi nimepitia katika mambo ya mipira, nimeshacheza kule kwetu kisiwani Zanzibar, na kwenye 80, sabini mtu wa 72, kwenye 80 nikaacha mpira nikaingia katika mambo ya utalii. Ndio hapo baadaye tena nikakuwa tena, unajua si Wazanzibari tunauweza mpira, lakini baadaye hizi mambo ya starehe ndo imetuharibia hizi soka, ndo likaangukia ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Naweza tuzungumze michezo kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club siku ya jana. Imeweza kufungwa bao 2-0 kule ugenini. Wengi wao walitabiri mnyama Simba anaweza kufungwa bao 5 au bao 4, lakini ili hali Simba Sports Club wamepambana na kufungwa goli 2. Unaiona Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa kombe la shirikisho barani Afrika, ama Simba Sports Club ndio wameshatoka kwenye hatua hii tena kikombe wakioni?
Kiukweli huu ni mpira, na sisi wa Tanzania hususan hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam tunapenda mwemko, ya? Hatuna ile kitu kama kuchukulia nini maana mpira, tunachukulia kama ushabiki mwingi, ushafahamu? Lakini mpira bwana ni kitu cha wazi. Sasa wewe utaniambia vipi nitakwenda kiwanjani kufunga magoli 5, 10, sababu nafuatilia interview. Sasa kuna wakati mwingine mimi nakaa nacheka tu, nafurahi sana kuona Watanzania wenzangu wanapenda kuzungumza vitu vilivyokuwa hata vina msingi. Unajua hii ni sio ndani ya klabu, hii ni game ya kimataifa.
Uzalendo kwanza.
Tuwekeni uzalendo kama wenzetu wa Europe wanavyofanya. Ikiwa kuna uzalendo anakwenda na uzalendo, ikiwa ligi za ndani kila mtu kivyake vyake. Lakini sasa sisi hapa tumekuwa chuki tunatanguliza, inakuwa it's not fair. Unafahamu? Lakini kwa mimi, kwa sababu mpira nimeucheza na imani yangu inavyoniambia, surprise ipo tarehe 25 na mimi mwenyewe nitakuwepo.
Kiwango cha Simba umeridhishwa nazo siku ya jana alivyocheza?
Najua sio kila siku utapata, kuna siku una mafanikio na kwa madogo. So mimi jana sijaangalia mpira kwa sababu nilikuwa nimechoka, lakini nimefuatilia interview ya kocha Fadlu, yeye ndio muamini, kwa sababu nikifuatilia hizi interview za vichochoroni kila mtu anazungumza la kwake, lakini nilichokifikiria mimi na nilichomwambia Nandi ndio kile kile alichozungumza kocha kwenye interview zake, na naamini haijalishi kama hii game itachezwa Zanzibar au kwa Mkapa, naamini surprise ipo na ubingwa upo, utabakia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nasema tena, mimi ndo Mjerumani, nimetoka kwetu Ujerumani kwa kufuata Simba tu. Tukijaliwa inshallah, Simba atafanya surprise kubwa ndani ya huu mji wa Dar es Salaam.
Umeona nini labda? Watu wanataka kujua, mashabiki wa Simba. Umesema Simba anachukua kikombe.
Unajua riski inapoanguka kuna ishara zinatokezea. Huwezi kupata kitu bila kwanza kupata itilafu. Kwa hivyo wewe unapoona itilafu basi ujue mbele kuna heri ndani yake. Kwa hivyo sina hofu, surprise ipo. Kwa hivyo
Kwa namna ambavyo mwalimu kocha Fadlu Davids kwa kikosi chake cha siku ya jana alichokipanga, wengi wao wangesema angeanza Steven Desse Mukwala ingekuwa ni kitu kibora sana katika safu ya ushambuliaji wa Simba Sports Club kuliko kuanza na Leonel Ateba mbili.
hiyo sio sababu. Najua kila mechi ina game plan yake. Huwezi kusema tu hapa alikuwa lazima Mukwala, hapa sijui Ateba. Kila mechi ina mipangilio yake. Tushukuru kwa wale hawajaweza kuscore magoli mingi, lakini mimi naamini kwa magoli mawili it's not big deal.
Maamuzi yapo tarehe 25 tujaliwa inshallah. Na mbinu zitakuwa ni tofauti kabisa. Wewe mwenyewe mwandishi utakuwepo mwenyewe kiwanjani. Ukiona matokeo iko mazuri mabaya, wewe nitafute.
Unajiamini nini sana na Simba?
Ni huu mwaka mafanikio wa Simba. Haijalishi ikiwa timu mbovu kama wanavyosema na Yanga au nzuri, mimi nasema mwaka huu mwaka wa Simba. Sasa
Baadhi mashabiki wa Young Africans wanasema shughuli imeishia hapa hapa, mnyama Simba tafuta sehemu pa kutokea, iwe Zanzibar ama Dar es Salaam.
hayo ndo unajua, mtu unapokosa kitu lazima atakuja maneno. Ushanifahamu? Unajua sisi kwanza, unajua kabla hujamsema mwenzio, kwanza jitizame wewe wapo umetokea, alafu baadaye ndo uweze kumsema mtu. Kwa hivyo mimi sishangai, Mswahili yoyote hawezi kumtakia mwenzie mema. Kwa hivyo wao angalia kwao na sisi tuangalie kwetu. Ikiwa wao wanapenda mabaya, kwetu sisi tunapenda ya heri. Kwa hivyo wao wacha waseme, watu wasema. Mimi naamini mwaka huu ni mwaka wetu, utaendelea tu, ndio unaona umiza sasa.
Haya ubwela.
Yaani huu ubaya ubwela ndio wanakuwa hata usingizi hawapati. Ndio utaangalia mara leo, unajua mpira ni mpira, lakini sasa imekuwa leo ushabiki wao umevuka mpaka. Sasa wewe kama kweli mwanachama unajua mpira, una wachezaji wazuri, ilikuwa haina haja tena zile complain kila siku tu, hatuchezi, hatuchezi, mara barua hii, mara barua ile. Sasa ndo tunaambiwa mtapatapa, mwisho wake vipi? Huzama. Kwa hivyo ndo hivyo.
Labda ile kauli hii tunabeba ni kauli ambayo Simba Sports Club ndio inaaminisha Simba kuchukua ubingwa kombe la shirikisho.
Unajua kwenye mazungumzo lazima utafute na uchachu wake. Huwezi kula chakula bila kupata, kwa sababu wali unaweza ukala ugali, lakini utambua sijui pana ulenda, pana uchachu wa ndimu ndimu, chumvi chumvi. Sasa katika mambo kama haya kwenye kampeni lazima zitokezee maneno mawili matatu ya kufanya ile msisimko kwa kile kitu. Lakini mimi langu moja tu, surprise ipo tukijaliwa.
Kushukuru sana.
Asante.